Hello, mambo vipi mdau wa soka? Leo tupo maeneo ya Magomeni hapa, tumekuja kumtembelea ndugu yetu Bin KAZUMALI, na sisi Gavoo Media tunakwambia pamoja hatua kwa hatua, na hatua zetu leo tumezikuja kuzipiga katika swala zima la sport, tuweze kupiga stori mbili tatu za kimichezo. Kama unavyojua, kesho pale uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam Mwenge kutakuwa na dabi ya Simba na Yanga. Maana yake nikizungumzia dabi ya Simba na Yanga sio boys, ni wanawake hawa, Simba Queens pamoja na Yanga Queens wanakiputa pale. Maneno ni mengi sana yazungumzika, walete ile ya wanaume wamekimbia. Sasa hivi wanawake wanakutana pale kukipiga. Nimekuja kukutana na ndugu yangu Bin KAZUMALI hapa tuweze kujua mbili tatu za kimichezo na tuweze kuzungumzia dabi ambayo inaenda kuchezwa hivi kesho siku ya Jumanne mishale ya saa 10 pale kinapigika na kinawaka sawa sawa. Langu jina ni Yusuf Ibn Daudi Ibn Lucas kutoka Gavoo TV. Nikukumbushe tu usisahau kulike na kusubscribe na comment ili kupata hichi kitu ambacho tunaenda kuzungumza. Tuungane na Mr. KAZUMALI ili tuweze kujua mawili matatu ya kimichezo na waweze kutupa stori mbili tatu zile za fununu za kimichezo za ndani, nani alikimbia, nani alikuwa sahihi, au tuzungumzie game ya kesho pia vile vile ambayo inaelekewa kutazamwa na watu wengi sana. Unavyojua ligi yetu haipo nyuma kwa wanawake, ipo mbele pia. Wanawake nao wanakipiga na wanakiwasha sawa sawa. Twenzetu. Bana, nimekutana na ndugu yangu hapa Bin KAZUMALI. Kama nilivyokuambia leo nimekuja maeneo haya kuongea na Bin KAZUMALI mambo mbalimbali ya kimichezo. Bana KAZUMALI, mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko vizuri.
Freshi.
Mimi ndio mshabiki pekee nilioa.
Shabiki pekee uliooa, wengine hawajaoa.
Na mimi nakuja na mke wangu uwanjani. Unajua kuna sifa mbili kwamba umeoa alafu unakuja na mkeo uwanjani.
Uwanjani.
Kwa hiyo mimi hizo sifa zote ninazo. Kwa sababu tunaonesha amani. Kwanza nimeoa mke wa Simba.
Huo utata hujui unaongea.
Nimeoa mke ambaye ni shabiki wa Simba.
Kwa maana ya kwamba
Ninamaanisha kwamba mimi si Yanga, amani ipo. Lakini kuna watu sasa hivi mpira hawataki kufanya amani. Wanataka kufanya mpira ni kama fujo, wanataka kufanya mpira ni chuki na uadui, wakati hali ya kuwa michezo haipo hivyo. Mimi Yanga lakini nimeoa mwanamke wa Simba. Alafu kwamba namnunulia jezi za Simba, hali ya kuwa yeye pia anafua jezi zangu za Yanga. Kwa hiyo kwamba kuna amani ndani yake, kwamba mpira si uadui, mpira sio chuki, mpira ni upendo na amani.
Sasa Bin KAZUMALI hapo umesema kuna watu wanafanya mpira kwa vita, au kina nani wanafanya mpira kwa vita?
Wapo watu wengi wanaofanya mpira kwa vita na mashabiki wa aina tofauti tofauti wanafanya mpira kwa vita.
Nani?
Na mtu wa Simba ampendi mtu wa Yanga na mtu wa Yanga ampendi mtu wa Simba. Kwa hiyo sisi wenye jukumu hilo la sasa hivi tulivyokuwa kama sisi mtu mke na mume tumeunganisha ndoa, inabidi tuwaelimishe watu kuwa mpira sio vita. Ni wapo wengi, huwezi kuwataja kwa majina kwa sababu wako wengi sana. Kwa hiyo wanaofanya mpira kuwa uadui, mpira ni wanafanya jukwaa la fujo. Mpira
Sasa Bin KAZUMALI, hapo hapo tukiachana na masuala ya mpira kwa vita. Juzi dabi hapo imeahirishwa.
Ndio.
Na kwa maana ya kwamba nyinyi ndio mmesemekana mmewaambia wenzenu wamekimbia na wala sio nyinyi mmekimbia.
Ndio.
Lakini tukilifaa huko nyuma tukirejea, mnakumbuka kuna game nyinyi mliingia saa 8, saa 11 mkaondoka.
Ndio. Ndio.
Simba akaja baadaye na Kamisa akiwepo wa mchezo. Sasa nyinyi mnalilia pointi 3, wao mbona wakubali pointi 3? Wachukua wakubali kurudiana na nyinyi. Nyinyi mmetuma barua mmesema kwamba hamtaki kucheza mpaka mpewe pointi 3. Hebu tuliweke sawa ile KAZUMALI.
Labda ni sawa, labda nikuweke sawa katika hilo. Hiyo game ambayo unasema wewe tulikuwa tunacheza na Simba. Dabi ambayo ilipangwa kuchezwa saa 11 jioni. Wakati mpira umepangwa kucheza saa 11 jioni, sisi tuna ratiba kubwa sana pale Yanga. Tuna ratiba ya vyakula, madaktari, jinsi watu wachezaji walale muda gani, waamke muda gani, wale chakula gani kwa huo muda wa saa 11 mechi inapokwenda kuchezwa.
Ndio. Ndio.
Na kweli kuna watu walikula mapema saa 6, timu labda ilikula saa 6 mchana, ikabidi ile timu sasa ilale, labda iamke saa 8 au saa 9, lakini saa 11 ni mechi, si ndio? Ndani huo muda ratiba zote zinafanyika, alafu wewe unatoka saa 8 mchana, aliyakuwa labda wachezaji wamelala wanasubiria waamke wafanye mazoezi madogo madogo waende kwenye mechi. Saa 8 mchana wewe unakuja kugailisha mechi kusema kwamba hii mechi isichezwe saa 11, ichezwe saa 1. Hapo sharibu ratiba ya kidaktari. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba mechi haipaswi kuahirishwa kwa muda mchache, inatakiwa mechi iahirishwe ndani ya masaa 72 kwa kanuni za football zinavyosema ulimwenguni kote. Kwa hiyo sisi hatuwezi kucheza ndani ya saa kutoka saa 11 tukaenda saa 1. Sisi tunafuata ratiba ile ile ya mechi. Mkitaka tugailishe hivyo mngetuambia mapema. Na sisi kweli tukaja uwanjani muda uliopangwa saa 11, tukafika pale tukatrain saa 11, ilipomalizika pale sisi tukaondoka. Kwa hiyo ratiba sisi hatujaharibu, bali walioharibu ratiba ni bodi ya ligi.
Ambao wamesema mechi saa
Mechi saa 1 kutoka kwenye saa 11 kuja saa 1, wao ndio waliharibu. Na aliyakuwa sasa hivi hivyo hivyo, mechi imepangwa kuchezwa saa 1:15.
1.
Sisi tuna akili yetu kwamba mechi inachezwa saa 1:15. Na kila akili ya Mtanzania anaamini kwamba mechi yetu ya dabi inachezwa saa 1:15. Lakini ilivyofika saa 8 mchana, kwanza dabi wenzetu tunaocheza nao Simba wakasema hatuchezi mechi. Yaani mtu tu ameamka, amelala, ameamka, amesema tusicheze mechi.
Wao wanasema sababu kubwa ambayo iliwafanya wao wasicheze mechi KAZUMALI ni kwamba walinyimwa nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja.
Tukiacha mazoea waliofanya bodi ya ligi kwamba Simba na Yanga mtu akiwa anamiliki hiyo mechi hamruhusu mwenzie kufanya mazoezi katika ule uwanja wa mazoezi mpaka wanapokutana wenyewe kwa wenyewe. Hata sisi msimu huu uliopita, tusende mbali, tulikopo sisi ndo ambao ni wenyeji, ilibidi tucheze ule mpira saa ile ule muda wake tuliopanga, na tujafanya mazoezi katika huo muda ambao tunatakiwa tufanye mazoezi. Na tulifanya mazoezi Avic Town, tukaja hapa tukacheza mechi tu. Sasa bodi ya ligi wenyewe katika engo yao wana makosa yao, na hata Simba wana makosa yao. Kwa nini? Yani wewe umekosa kucheza mazoezi usiku, umezuiliwa, unasema umezuiliwa na mabouncer wa Yanga ama umezuiliwa na hiyo bodi ya ligi. Kesho yake wewe useme mimi sichezi mechi, aliyakuwa yule aliyofanya makosa atahukumiwa kwa makosa yake. Alifanya kosa la pili, wewe usiokuja kwenye mechi inabidi uhukumiwe na makosa yako. Sasa wewe unaamka unasema mimi sichezi mechi, aliyakuwa wewe ni nani? Inaonyesha kwamba katika kuna vipengele fulani wewe unaonyesha una umwamba fulani ambao unaweza ukaamka asubuhi ukasema mimi sichezi mechi na watu wakakubalia kwa sababu umesema sichezi mechi.
Mkubwa juu ya sheria.
Yaani wewe uko juu ya sheria. Yaani wewe unaitawala sheria. Aliyakuwa soka duniani kote hakuna hivyo. Tunaona wenzetu Zamalek hali mwaka jana hali Zamalek amegoma, amepewa pointi 3 hali. Na mwaka huu pia hivyo hivyo.
Na hapa kakimbia kautambaa.
Kakimbia hali Zamalek kapewa pointi 3. Na sisi Yanga Africans tunataka tupewe pointi 3 kwa sababu amegoma kuja uwanjani Simba. Kama sisi Yanga tulimzuia yeye asije kufanya mazoezi, tuhukumiwe kwa kumzuia yeye asifanye mazoezi. Na Simba kama hajacheza mechi ahukumiwe kwa nini hajacheza mechi. Na Yanga hana uwezo wa kumzuia Simba asicheze mazoezi. Bodi ya ligi walishasema kwamba sisi hatuna taarifa na Simba ya kufanya mazoezi pale. Utaratibu unatakiwa umwambie mwenye uwanja kuwa kesho nafanya mazoezi. Wewe ni mpangaji wangu.
Ina maana taarifa ya kutoa.
Wewe ni mpangaji wangu kwenye nyumba yangu. Unahamia. Unanipigia simu, mwenye nyumba, mimi leo nahamia.
Ndio KAZUMALI.
Japokuwa ushanilipa pesa zangu. Mimi sasa naweza nikakwambia kwamba usiingie ndani. Hapo kuna nyaya imekatika, imeanguka chini. Utanasa, kuna umeme.
Kweli.
Kuna shoti, usiingie.
Taarifa
Nisubiri. Usiingie ndani, hapo ndani kuna mbwa wakali. Hilo geti nimeliacha hapo, kuna mbwa wakali, ukifungua watakung'ata. Usiingie ndani, humo ndani kuna mgonjwa wa akili. Anaweza akakupiga lungu. Nisubiri mimi nirudi. Aliyakuwa wewe umenilipa mimi pesa yangu kama kawaida. Ila wewe ni mpangaji wangu ambao hii nyumba una haki ya kuingia ndani na kulala. Lakini mimi ndo mwenye nyumba. Umeniambia wakati unaanza kuja, uking'atwa na mbwa utanilaumu mimi, ukinasa na umeme utanilaumu mimi. Bodi ya ligi yupo sahihi katika kipengele hicho kumwambia Simba hujatoa maelekezo ya kuwa mimi nakuja kucheza katika uwanja wako. Alafu ya kuwa inatakiwa mimi nikupe ulinzi nje ndani ya pitch. Wakati unafanya mazoezi na hakikisha kwamba hakuna mtu anayekuvamia na pale kwenye pitch kupo salama. Uwanja wa Taifa ni uwanja ambao unafanya ukarabati au marekebisho.
Ndio.
Uwanja wa Taifa kuna vitu hatarishi kwa sababu bado unajengwa. Kuna visumari midogo vidogo, kuna nyaya za umeme, kuna vitu havipo sawa, kuna mashimo hayajafukiwa. Ndio maana hata CAF wamesema uwanja huu kwanza usubiriwe, ni kwa sababu kuna vitu vya hatarishi. Sasa wewe Simba Umekuja pale aliyakuwa hivyo vitu vyote hujataka kuvijua, unataka kufanya mazoezi. Mfano, Simba amefanya mazoezi. Watu wote wamemwambia nenda kufanya mazoezi. Kumbe kuna nyaya za umeme zimemwangukia mchezaji amekufa. Tutamlaumu bodi ya ligi. Kwa nini asimzuie Simba asifanye mazoezi aliyakuwa anajua ule uwanja bado hujaisha? Ameenda pale kuna vitu vya jukwaa vimeanguka kutoka juu mpaka chini vimempiga mchezaji. Kuna mawinji yananing'inia pale juu, winji limeanguka limempiga mchezaji, mchezaji amefariki. Wakulaumiwa ni bodi ya ligi, wakulaumiwa ni Young Africans.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Nyinyi Yanga si mnayajua haya mambo na nyinyi ndio wenyeji wa huu uwanja. Tangu jana mpo. Kwa nini mjasema kuna mawinji ili Simba wakae nje wasiingie? Kwa hiyo kuna faida ya kuwazuia Simba wasiingie ndani ukiacha utashi tu wa mpira. Ni faida kubwa sana. Sasa wewe ulibidi uclash vile vitu vilivyotokea jana, uandike barua kwamba wamenizuia, alafu wale wakupe mfafanuo, ama hao wapigwe faini, ama useme kwamba mimi gharama zangu nilitumia kuja hapo uwanjani hivi hivi hivi, sheria viingie. Lakini hata hivyo bodi inachukulia mpira ni masiara. Mpira sio masiara. Mpira unabeba mioyo ya watu wengi sana. Mpira unabeba amani ya nchi.
Kweli kabisa.
Wewe unaposema kwamba hawa watu wasicheze mpira. Unajua mimi nilikuwepo Taifa siku hiyo ya mechi ya Simba na Yanga, niliondoka pale saa 2 usiku.
Tu.
Kuna watu walitoka Mbeya. Wale watu waliotoka Mbeya walikuja pale wakakaa, basi lao wamelisimamisha hivi Mbeya.
Wamekuja na basi kutoka Mbeya. Bwana.
Kuna raia mmoja akaegemea nguzo ya umeme, yule mtu akafa pale pale. Je, mechi ingekuwepo, yule mtu alikuwepo, watu wa Mbeya wamelala guest, ilibidi waingie mule mule moja kwa moja. Kuna watu wanatoka mikoani wanaamini kwamba asubuhi ikifika hawachukui tena guest.
Ndio.
Yaani ikifika asubuhi wanaingia viwanjani. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanakwepeka, japo vifo ni vya Mwenyezi Mungu, lakini kuna matatizo mengine yanakwepeka. Siku ile kuna watu wengi wewe, hizo ni taarifa ambazo zimetoka katika media tu ambazo unajua mtu gani alifariki, lakini kuna matendo ya ajabu yalifanyika tofauti na mengine hajaandikwa. Ni kwa sababu ya kugaili hiyo dabi. Sisi wote ni watoto wa Dar es Salaam. Simba atoki Mwanza, Simba atoki Zanzibar. Unaahirisha mechi kwa nini? Wote ni watoto wa Dar es Salaam. Kutofanya mtu mazoezi usiku, mchana, mwezi wote. Hii mechi ilitangazwa miezi mitatu, watu wanajua miezi mitatu kabla kwamba mechi Simba na Yanga ipo.
Kwani huko duniani kuna dabi kama Real Madrid na Barcelona? Wale kila mtu ana kiwanja chake.
Ndio
Dabi tunaambiwa kesho asubuhi.
watu wanakipiga. Na sio hivyo tu, sisi tushai kwendaga mechi nyingi ya Algeria huko wapi, tunazuiliwa uwanja wa mazoezi. Ama unafika pale unakuta kuna mechi katika uwanja ambao unatakiwa kesho ucheze. Wewe unaenda kukodi uwanja mwingine unafanya mazoezi yako, kesho unakuja kukipiga vile vile. Sasa iweje wewe? Sisi tulienda Mwanza kucheza na Pamba. Kila uwanja tunaoenda kuugusa tunaambiwa Simba ameukodi. Kila uwanja.
Acha bwana KAZUMALI. Yaani Simba kakodi viwanja vyote anafanya mazoezi yeye au?
Bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe, ni mambo makubwa sana.
Ah, KAZUMALI bwana, hebu acha kuzungumza.
Nakupa mambo makubwa sana ya ndani sana. Sisi kila kiwanja tunachokitembea tunaambiwa hichi Simba kakodi, Simba kakodi, Simba kakodi. Pale Mwanza viwanja karibia 7 vilikodiwa na Simba ili sisi tusifanye mazoezi.
Acha.
Sisi tulitafuta kiwanja kidogo tu. Yanga unajua na uzoefu sana wa kucheza sehemu ndogo. Tukawa tunacheza vipasi vipasi tu kidogo kidogo tu. Uwanja mdogo sana, uwanja kama watoto tu wa shule, uwanja ni wa shule ulikuwa.
Bana.
Tumeingia ndani tumenunua bidi sasa tuite shule nini nini tulipe tufanye mule mule katika mambo ya shule.
Gharama.
Tumecheza mule mule shule. Kesho yake tukakiputa tukacheza na Pamba tukapata matokeo. Sasa kwa hiyo kuna vitu ambavyo hivi vyote vinatakiwa kwanza CEO wa timu awe na makini. Inatakiwa kwanza unapokuja kwa rais wa timu pia naye awe na akili. Inapokuja kuwa mpaka msemaji naye awe na akili. Vitu hivyo Yanga amefanikiwa kwa 100% kwamba na CEO ambaye ni mtaalamu wa hizi mechi na wana rais ambaye ni mtaalamu wa hizi mechi, ni mtu mwenye kutumia akili na busara, na wana pia Arafat ambaye ni makamu wa rais, ni mpole, mnyenyekevu na anatumia kazi kwa akili. Ogopa mtu ametoka kufanya kazi benki afa anakufanyia kazi wewe, ni hesabu tu, pointi tu.
Ba. Hamna utata huko.
Hapo ni vyuma vyuma vyuma, yani hapo hakuna mabua, ni vyuma vyuma vyuma, jengo linasimama. Kwa hiyo nikwambie kitu kwamba hii yote ni kufanya mpira kuwa bla bla. Mpira uendeshi kwa bla bla, mpira uendeshi kwa mazoea.
KAZUMALI.
Yanga anaendesha mpira kwa kutumia falsafa ya kisomi.
Yanga anaendesha mpira. Ndio maana kuna watu utasikia pembeni mwa mji, utasikia Yanga mule kuna watu wa Simba mule. Yanga wanafanya kazi, mbona wako wa Simba? Mimi nacheka sana.
Watu wa Simba ndani ya Yanga tena.
Ni akili tupu. Yaani mpaka ukimwona Yanga anamchukua mtu sio ana vimelea vya Simba, ni akili vile vile. Je, huyu mtu wa Simba aliyekuja kufanya kazi Yanga ameharibu? Hajaharibu. Tuache ule mpira wa kizamani. Kuna mtu mmoja, kocha mmoja anaitwa Julio. Unamjua Julio eh?
Nampata Julio, sawa kabisa.
Ashachezea Simba eh?
Kabisa nampata.
Julio alisema hivi, kuna siku inatakiwa tuache ushamba kwamba mtu ambaye yupo Simba akafundishe Yanga, kocha ambaye alichezea Yanga akafundishe Simba. Yaani anamaanisha kwamba yeye Julio ana uwezo wa kuifundisha Yanga, na Minziro kocha ambaye ni amechezea Yanga kwa mafanikio ana uwezo wa kuifundisha Simba. Tuache ushamba, tuache ujinga. Weka umesoma, una akili kabisa kusoma. Unajua kuna akili mbili. Kuna akili ya kuzaliwa na ya shule. Sasa omba sana upate akili ya kuzaliwa, afu shule uongezee.
Uongezee ziada.
Wewe kama umesoma, wewe ni sasa hivi ni kijana ambaye una elimu nzuri ya kuongoza soka, Unaruhusiwa kwenda Yanga na inabidi pia vile vile uruhusiwe kwenda Simba.
Ndio KAZUMALI.
Ukileta tabaka kwamba huyu babake alikuwa Yanga, huyu mamake alikuwa Simba, mpira sasa hivi haupo hivyo. Mpira sasa hivi ni kisasa zaidi. Unatakiwa hata ukiwa Simba ufundishe Yanga ama uiongoze Yanga, na ukiwa Yanga uiongoze Simba. Ukiacha miemko ya watu, unaweza kufanya kazi hiyo kwa akili na mpira ukaenda. Na ndio maana Yanga chochote kinachoonekana kizuri kipo Simba, sisi Yanga tunakitamani kije kuwa kwetu.
Na kama ulivyosikia, kesho kuna game nzito sana, dabi ya wanawake. Hawa wanawake wa Simba Queens pamoja na Yanga Princess wanakutana pale kukiwasha. Wao wengine si waligoma, walikimbia. Fununu kibao zilisemekana kwamba huyu kakimbia, huyu kagoma, huyu kaleta timu, huyu nini. Kesho wanawake wanaenda kudhihirisha kwamba sisi hatukimbiani, tunakutana, tunaoneshana, tuweze kuweka heshima kwamba mmoja alikimbia, lakini sisi tunakuja kufunika makosa. Tukutane pale KMC kesho. Gavoo TV tunakwambia tutakuwepo na tutaunganisha yale ambayo tunakuambia hatua kwa hatua, sisi tutakuwekea zile hatua kwa hatua. Sina mengine zaidi ya kukwambia usisahau kusubscribe na kucomment katika ukurasa wetu wa kijamii tunaofahamika kama Gavoo Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.